There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello, my good people. Everything is going okay? Mambo inaenda vizuri. Na nimekaa, nimemtazama na nimemuona mchungaji. Mchungaji yuko chonjo, mchungaji yuko sawa. Pastor Joshua. Thank you. And by the way, kabla sijazungumza kitu ambacho nilikuwa nataka kuzungumza, Pastor, God bless you na makofi ni kwako. You are right. Ndio manake mimi huwa siku zote, all the days, ninaambia Senior Dave, acha tu kuona akiwa yeye na DCI Fred ama na ofisa yeyote yule yuko sawa kwenda ina mission na mambo yaende sawa. Mimi niko hapa namwambianga kila siku Senior Dave, don't go to the mission ukiwa wewe na maaskari peke yao, include pastor au ina mission. Mkienda na yeye, manake pastor atakusaidia kuona mbele. Mtego mmewekewa, pastor ataona. Mkienda mmeomba, hata yale mauchawi yale masirikina ambayo yamefanywa yanasonga, mambo yanakataa kuingiliana. Sasa unapata the mission ina run smooth, inaenda sawa sawa. I love that. And that encouragement ambayo umetuambia sisi sote na pia umemwambia Senior Dave, mimi ninaomba ifanye kazi miongoni mwetu kama wapenzi watazamaji na Senior Dave mwenyewe, itusaidie sisi sote. And by the way, mimi hata nilikuwa nimesema hiki kitu na mapema sana. Pastor is only confirming it. Nikasema if Senior Dave alikuwa anaenda into the mission akiwa ameandamana na wajumbe wa Mungu, by the way, hatungekuwa tumepata hizi makorogocho yote tumepata hapa, hayangekuwa yamekuwa hapo. Mambo ingekuwa imeenda smooth, mambo ingekuwa iko shwari. But kwa sababu ya saa fanyika, yameenda vile yameenda, hatuna kitu ambacho tunalaumu. Ila mimi nampongeza pastor, manake amesema vizuri. Hata kuna siku na mimi nilikuja hapa nikaongea nikasema, jameni, Senior Dave ni mtu ambaye anaamini Mungu. Senior Dave ni mtu ambaye anategemea Mungu tangu mwanzo mpaka mwisho. Hakuna wakati nimesikia eti pastor, eti Senior Dave amechikoroga, eti sasa ameitana daktari, ameenda kwa mganga ili asaidiwe. Hiyo nayo ni urongo. Sijawahi iona. Hiyo niliongea wakati niliona watu wengine wanamwambia, oi, hali imekuwa ngumu, enda utafute daktari, enda utafute daktari. Huyu daktari ni nani ambaye mnasema akuje kumsaidia Senior Dave? Hey, lakini mnisamee wale mwenye mtaona nimesema vibaya, lakini mimi ninasema kile chenye pastor alisema. Kuna watu kweli walimwambia enda tafuta daktari, mwingine mpaka akamwambia enda kwa mganga. Huyu mganga, yani unajua hata Biblia inasema giza, yani mwangaza ndio unafukuza giza. Giza kinaweza kikafukuzwa tu na mwangaza peke yake. Sasa wewe umeleta giza ambayo ni mavingumu, halafu umeleta giza ingine ambayo ni mganga, halafu usilete usichoini. Unatengeneza nini? Utatengeneza pomu. Pomu kubwa kweli kweli. Utatengeneza pomu. So mimi ningependa tu tuende tu smooth hivyo. Tuacha kufikiria eti yuko daktari mahali fulani mwenye atasaidia Senior Dave. Never. Manake mimi nilisema wazi na nikasema I don't believe on those daktaris. Maana mimi nimewahi kaa with a certain community and I always tell you this. Wako na waganga. Waganga hata nikitaka nikuambie ni community gani, I can tell you. I can tell you. Wanaona waganga, wale waganga ni wachawi. Na wanajua kabisa huyu mtu ni mchawi. Huyu mtu anafanya kazi ya uchawi. Lakini ukienda Akisha siku eti amefanya kitu hivi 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 si mzuri, wanakuambia hapana, huyu si mchawi, useme yeye ni mchawi, huyu ni daktari, huyu ni daktari wa kienyeji. Sasa mimi nilipokuja hapa nikasikia kuna watu wengine wako na madaktari wanaofanya sijui nini, wanafanya sijui vipi, nikasema no, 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 no. Mradi si daktari yule mwenye anaenda hospitali na akutibu, huyu ni daktari gani? Lakini mimi mniambie tu, huyu ni daktari gani? Daktari gani? Nasikianga mnaambiwa eti oh, eti sijui nilikuwa si, shamba yangu ilikuwa imeibwa, nikadhulumiwa, nikafanyiwa sijui nini, kukaenda, kukakuja, kukafika, hizo stori zote. Alafu mtu anakuambia ongea na daktari. Daktari anachokuambia hiyo shida ni kidogo. Tuma pesa. Unatuma ngapi? 33,000. Hiyo ndio pesa sometimes we expose it back. Na mnakumbuka wale watu ambao walikuwa wameibiwa 33,000, 33,000 na pesa nyingine mingi kuliko hiyo. Kisha na maana alikuwa anatafuta usaidizi kwa daktari. Daktari akapokea simu, akazungumza vizuri, akasukumwa, akatuma ile pesa. Pesa ilipotumwa, daktari akapotea. Simu hachukui, hakuna tegoini, nothing is happening, pesa imeenda. Ndio sasa mimi nikasema hawa daktari huyu daktari ni daktari wa aina gani? Na anapoenda kukusaidia wewe huwa anakudunga sindano ama anafanyaje? Tuachane na hayo maswali yote. Shamba imeibwa. Hii ni shamba imeibwa. Halafu wewe unaambiwa daktari wangu atakusaidia mpaka shamba irudi. What comes to your mind? Huyu ni daktari. Daktari mgani? Wa kurudisha mashamba? Wa kurudisha mapenzi? Wa kufanya. Maana mtu mwingine anaenda eti mimi tulikuwa na bwana yangu, bwana yangu akaniacha, eti sasa huyo daktari anaweza nisaidia? Kitu kidogo. Daktari atakurudishia nyota ya bwanako, bwanako atarudi. Hey! Which kind of doctor is that? Anyway, Pastor, you are right. Na by the way, kama Senior Dave atafuata haya maneno ya pastor, hapa hakutakuwa na deal mingi sana. Hakutakuwa na mambo mengi mengi. Mambo itakuwa imeisha. Si kesi itakuwa imeisha. Na tumsupport na kumsukuma Senior Dave tuwezavyo mpaka mafingumu aishe. Manake the only person ambaye ameleta confusion of the highest order here ni Mafingumu. Na mimi ninajua everything is gone, kila kitu itakuwa imeisha. Na nilikuwa nimesema mapema, hawa wachawi wakufe wote. Hata yule mchawi mwenye alikuwa huko mahali DJ Fred alienda kuumia, hiyo nyumba yake iharibiwe na ichomwe yote. Mambo itakuwa imeenda vizuri. My people, nawapenda sana. Tuendelee tu kumwombea DJ Fred, tuendelee kuombea hii mission, japo imekuwa too tough, lakini huko mwisho itakuwa nzuri. I believe that and I know it will be good. Si Mungu awabariki. Tukutane on the next video and let's continue praying for Senior Dave.